Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 40 na 43. Siende huku mbele, kamera hiyo ipeleke mbele jameni.
40 mpaka 43.
Sura ya 8, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 kuanzia ile mstari wa 40 mpaka 43. Ujumbe unasema, msimwangalie huyo. Ujumbe unasema kuanguka miguuni pa Yesu. Kila mwanadamu inampasa anguke miguuni pa nani? Pa Yesu. Tunapoanguka miguuni pa Yesu, kuna neema kubwa ambayo tunakutana nayo katika miguuni pa Yesu. Tunaposoma Biblia mtasikia maandiko jinsi atakavyokuwa yanazungumza kwamba kuna watu walikuwa hali yao ni mbaya sana, kuna watu walikuwa ni wagonjwa, wametaabika sana, wengine walitaabika na magonjwa takriban ya miaka 12, lakini wako wengine kabisa walikuwa ni wagonjwa zaidi ya hiyo miaka na wengine pungufu ya hiyo miaka, lakini walianguka miguuni pa nani? Walianguka miguuni pa Yesu, na walipoanguka miguuni pa Yesu walipokea uzima na uponyaji. Tusome Biblia, mtumishi wa Bwana.
Nitasoma neno la Bwana.
Mungu akubariki.
Neno la Bwana linasema, basi Yesu aliporudi,
Ndiyo, Biblia inasema Yesu aliporudi
mkutano ulimkaribia kwa furaha, maana wote walikuwa
mkutano ulimkaribia kwa furaha, maana wote walikuwa
wakimngoja.
wakimungojea. Maana yake wote walikuwa wamemsubiri, si ndio? Wote walikuwa wamemsubiri Bwana Yesu, ndio.
Amina. Mstari wa 41.
Ndio.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye alikuwa ni mtu mkuu wa sinagogi.
mkuu wa sinagogi, kaanguka
Lakini Biblia inasema
miguuni pa Yesu.
akaanguka miguuni pa Yesu. Watu wa Mungu, tuanguke miguuni pa Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unapokuwa unatembea, jitahidi kuanguka miguuni pa Yesu. Uwe na shida, anguka miguuni pa Yesu. Uwe na magonjwa, anguka miguuni pa Yesu. Miguuni pa Yesu kuna uzima.
Amen.
Miguuni pa Yesu kuna uponyaji. Miguuni pa Yesu kuna majibu yetu. Sema amina kubwa.
Amen.
Biblia inasema akaanguka miguuni pa nani? Akaanguka miguuni pa Yesu, wala kuanguka miguuni pa waganga.
Ndiyo.
Hakuanguka miguuni pa wachawi, alianguka miguuni pa Yesu. Watanzania hatuna njia nyingine mahali pa kuanguka. Tuna mahali pamoja ambako ni kwa Yesu. Tukianguka miguuni pa Yesu, Yesu atatupa uzima. Watu wanakuwa na kiburi, hawataki kuanguka miguuni pa Yesu, lakini pia wamediriki kuanguka miguuni pa waganga wa kienyeji, wakati waganga wa kienyeji hawana lolote, nao ni makaburi kama makaburi mengine. Jamani, amina kubwa. Nao wameumbwa na Mungu wa mbingu na nchi. Kama wana uwezo, watuambie walimuumba mwanadamu nani? Waliyemuumba. Tunaona Mungu katika uumbaji wake alimuumba Adamu, akamuumba Hawa, akatuumba sisi, na mimi akaniumba, na wewe akakuumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama waganga wana nguvu, kama waganga wana uwezo, kama waganga wana mamlaka, watuambie wamemuumba nani? Maana yake hawana mamlaka, maana yake hawana uwezo wote. Sema amina.
Amina.
Tusianguke miguuni pa waganga, bali tuanguke miguuni pa Yesu. Heri wafu wafao katika nani? Heri wafu wafao katika Bwana. Tusianguke miguuni pa wanadamu, tuanguke miguuni pa Yesu. Shida zetu zitaisha. Huyu mtu alikuwa na shida, huyu mtu alikuwa na tabu, ndio maana alianguka miguuni pa Yesu. Alianguka miguuni pa watu wengine akupata msaada, lakini alipoona akianguka miguuni pa Yesu atapata msaada, ndio maana akaanguka miguuni pa Yesu. Na hata leo tukianguka miguuni pa Yesu tutaona uzima wa milele.
Amen. Amina.
Ndio, soma mtumishi wa Bwana.
Akamsihi aingie nyumbani kwake.
Biblia inasema akamsihi, Akamwambia na kuomba uingie kwenye nyumba yangu. Acha Yesu aingie kwenye nyumba yako.
Amen.
Mruhusu Yesu aingie kwenye nyumba yako. Sema amina. Ndiyo.
Kwa kuwa binti yake yu karibu kufa.
Kwa kuwa binti yake yu karibu kufa. Alikuwa na binti yake alikuwa karibu kufa. Maana yake tunaweza tukasema alikuwa na mtoto wake alikuwa karibu kufa, lakini mtoto wake wala hakupelekwa kwa nani? Kwa waganga, bali aliamua kumpeleka miguuni pa Yesu. Mwanao mpeleke miguuni pa Yesu. Sema amina.
Amina.
Mme wako mpeleke miguuni pa Yesu. Hata mme wako usimpeleke kwa waganga, hata mme wako usimpeleke kwa wapiga ramli. Mme wako mpeleke miguuni pa Yesu. Yesu ataleta majibu yako. Makofi kwa Baba yetu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Watu wa Kiregete, na waletea habari hii njema ya kwamba mnatakiwa kuanguka miguuni pa nani? Miguuni pa Yesu. Tukianguka miguuni pa Yesu hakuna mchawi atakayetupokonya.
Sema amina, sema amina. Mwambie jirani yako uwe miguuni pa Yesu. Hey, tukiwa kwenye miguuni pa Yesu, mchawi atakuja na kututafuta. Akija kututafuta atatukuta tuko kwenye miguu ya Yesu.
Ndiyo.
Akitaka kuja kutupokonya, Yesu atampiga.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Yeyote aliye miguuni pa Yesu hawezi kupokonywa na shetani.
Amen.
Acha Yesu akupokonye kabla ya shetani kukupokonya.
Amen. Amina.
Aha, endelea mtumishi.
Ambaye ni mwana pekee.
Aha. Alikuwa na mwana yeye peke yake, na alikuwa na mtoto yeye ni peke yake, lakini anataka kufa.
Moja.
Sema amina kubwa. Inawezekana ndoa yako inataka kufa, kabla haijafa tunaiangusha miguuni pa Yesu.
Amen.
Inawezekana mume wako anataka kufa, kabla hajafa tunamwangusha miguuni pa Yesu.
Amen.
Inawezekana biashara yako inahitaji kufa, kabla haijafa tunaiangusha miguuni pa Yesu.
Amen.
Maisha yanaendelea. Inawezekana kampuni yako inahitaji kufa, kabla haijafa tunaiangusha miguuni pa Yesu. Sema amina kubwa.
Amen.
Ndio.
Umri wake amepata miaka 12.
Ndio. Umri wake wa matatizo amepata miaka 12 anatembea na tatizo. Ndio.
Na alipokuwa akienda makutano walimsonga.
Alipokuwa akienda makutano walimsonga.
43.
Ndio.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
Na mwanamke, nisikilize, mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
aliyekuwa amegharimika
aliyekuwa amegharamikiwa mali zake zote, kwa kuwapelekea, kwa kuwapa waganga asipate.
mali zake zote, kwa kuwapa waganga asipate kuponywa.
Kwa hiyo unaona hata huyu mwanamke alichukua mali zake zote. Nisikilize mwanamke ulioko hapa, wewe ambaye bado mawazo yako labda yako kwa waganga. Huyu mwanamke alichukua mali zake zote akapelekea waganga, lakini Biblia inasema ya kwamba hakuna uponyaji wowote aliyopokea, lakini mali zake zote aliziuza. Sema amina kubwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuanguka tu miguuni kwa Yesu, na yeye akakubali kushika pindo la Yesu, alipokea uzima, akapokea uponyaji, na ile damu ikajifunga kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina kubwa.
Amina sana.
Sema amina kubwa. Kwa hiyo tunamuona Yairo alikuwa na mwanaye mtoto, lakini mwanaye alikuwa katika hali ya fanyeje?
Amina sana.
Ya kufa. Lakini alichokifanya, alianguka miguuni pa nani? Alianguka miguuni pa Yesu. Mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, miaka 12, miaka 12, anatokwa damu, damu inatiririka. Sema amina kubwa. Damu inatiririka, damu inamtoka. Akauza mali zake, akauza nyumba zake, akauza na baiskeli sijui aliuza, sijui na magari akauza, sijui na mashamba akauza, yote pesa akawapelekea waganga mamilioni na mamilioni. Lakini waganga wakafyeka fedha zote, hakuna uponyaji wowote aliyeweza kupokea, hakuna uzima wake aliyeweza kupokea. Lakini nataka nikwambie habari hii, wakati yuko amelala mara pale, alipokea habari njema za mwana kondoo ya kwamba anakuja kwenye kijiji, ya kwamba anakuja kwenye kitongoji. Lakini akasema, endapo nikigusa pindo la Yesu nitapokea uzima. Na huko Yairo amekwisha anguka miguuni pa Yesu. Huyu mwanamke akapenya, akaenda kwenye ule mkutano, akapenya penya, akaenda akagusa pindo la Yesu. Alipogusa pindo la Yesu kwa imani, hakika damu haikuonekana tena, ile damu ilijifunga. Nataka niwaambie watu wa Kiregete, yuko Yesu mkuu, anatenda mambo makubwa. Kama unavyofikiri si ndivyo anavyofikiri Yesu, si ndivyo anavyotenda. Yesu anatenda kuliko mawazo yako. Yesu anatenda kuliko unavyofikiria. Ukigusa tu pindo la Yesu, ukaanguka miguuni pa Yesu, watoto wako wakaanguka miguuni pa Yesu, mume wako akaanguka miguuni pa Yesu, kilichokufa, kinachougua hakitaendelea na mateso, hakitaendelea na magonjwa, bali Yesu atakuponya.
Amen.
Halo.
Amina.
Hakuna kitu kizuri kumwendea Bwana Yesu. Huyu mwanamke ukiendelea kusoma habari zake zinasema ya kwamba alimwendea Bwana Yesu, hata Yesu akumwekea mikono, ila aliweka ile imani ya kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapona. Mwanamke Yairo, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe alipoona mwanaye anaelekea katika hali ya kifo, anaelekea katika hali ya mauti, amekwisha nuka kifo, akasema hapana, lazima niende nianguke miguuni pa nani? Nikaanguke miguuni pa Yesu. Biblia inasema akatembea, akamwona Bwana Yesu, akaanguka miguuni pake, akamsihi, akamwambia twende nyumbani.
Sema amina kubwa. Lakini maandiko yanasema chini, mwanamke mmoja akawa na mateso ya kutokwa damu miaka 12. Biblia inasema na hii mwanamke akaenda akamfuata Bwana Yesu. Maisha yako yamfuate Bwana Yesu, akili zako zimfuate Bwana Yesu, visheni yako wewe. Nataka nikwambie, Yesu ni kiboko cha wachawi wako, Yesu ni kiboko cha mateso yako, Yesu ni kiboko cha, nakwambia hivi, ukijenga misingi ya imani yako ukaanguka miguuni pa Yesu, hakuna tatizo litakalobaki. Sema amina kubwa. Na hakuna magonjwa yatakayobaki. Yao ni magonjwa ya ukimwi ya kupandikizwa, yao ni magonjwa ya tumbo ya kupandikizwa, yataachia maisha yako, yanataka yasitake, yataondoka kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi makubwa, haleluya. Watu wa Kiregete, tumeleta habari njema, habari za uzima. Kama Yesu ameponya watu, lazima na wewe akuponye kwa jina la Yesu. Kama Yesu amefungua mwanamke yule, na wewe akufungue kwa jina la Yesu. Aliyepandikizwa mapepo, aliyepandikizwa majini, aliyepandikizwa kila chochote kinachotokana na nguvu za giza, moto wa Yesu ushuke utoke mbinguni ukateketeze kila mamlaka za giza, kila mamlaka za uchawi, roho za kurogwa, roho za kueuka, zipigwe mara saba, zianguke kwa jina la Yesu. Biblia inasema ziko roho zitatokea kwa njia moja, zitatawanywa kwa njia saba, zitaachilia maisha ya watu. Haleluya! Sema amina. Mungu wa mbinguni atubariki. Najua kwamba wakati tunapoishi hapa duniani, kwanza utambue tunaishi katika nchi ya mateso, tunaishi katika nchi ya shida ambayo shetani anatamani sana kuharibu watu wa Mungu. Lakini Yairo, ukisoma habari zake zinatuweka rohoni, hazituonyeshi kwamba uzima wetu huko kwa waganga, kwa Yesu peke yake. Sema amina. Naomba usimame mahali popote ulipo, ninakwenda kuomba. Ninakwenda kuomba